Itawezekana. Usiogope.
Tulikuwa na somo linasema kanisa na maisha ya nyakati za mwisho. Kanisa na maisha ya nyakati za mwisho. Naitwa Pastor James Yohana Semuhando, ndiyo jina langu. Amen. Na tukasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tukaona Paulo anaongea vitu vingi pale akisema ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa nyakati nyingi za hatari. Tukasema kwamba kwa nini kanisa bado lipo duniani? Tukaangalia sababu tatu kubwa. Tukasema kanisa bado lipo duniani ili kuendelea kuthibitishia ulimwengu na kizazi cha leo kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Lakini nikakutajia sababu ya pili, nikasema kanisa bado lipo duniani ili kushughulikia ufalme wa giza na kuleta amani duniani. Lakini jambo la tatu nikakwambia kanisa bado lipo duniani ili kuufunua ukweli unaofichwa, kuufunua ukweli na kuonyesha njia kwa watu wapate kujiepusha na hukumu inayoujia ulimwengu wote. Amen. Hizi ni sababu kubwa ambazo kiujumla ndio sababu ambazo zimesababisha, amen, zimesababisha kanisa liendelee kuwepo duniani. Hizo sababu kubwa tatu. Ndugu zangu, unapoona naendelea kufundisha na kukumbusha huku narudia jambo fulani, uelewe ni kwa sababu nakomboa muda. Amen. Lakini ninaye rafiki yangu wa jina wangu anaitwa James Mela. Haleluya. Sogea baba hapa leo iwe amani sana. Unajua lazima hii ikae sawa. Amen. Na wale wa YouTube wakuone leo rafiki yangu wa jina wangu. Amen. Jamani, naomba msikie sauti ya rafiki yangu, sauti ya baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu aliyenipa neema kuunganishwa na huyu kijana. Sema amen. Nimefurahi sana kwa kuwa leo amekuja na kwaya yake na wazee wa kanisa na mashemansi na wachungaji. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Nafurahi sana kwa sababu nipo kwenye utendaji wa kitaifa. Wataniona watumishi waliopo huko ngazi za juu nikiwa nasema kwenye umati huu. Nashukuru sana katibu wangu mkuu akiwa Arusha, atafungua YouTube atamuona makamu wake askofu msaidizi kitaifa akiwa ananena. Na waji na yuko hapa na mama askofu yuko pale. Nimefurahi sana kuona mama yangu. Asante, Mungu awabariki.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Tukataja jambo la pili, tukasema kuna mambo yaliyolikumba kanisa la maisha ya nyakati za mwisho. Tukaangalia mambo kadhaa hatukuyamaliza. Amen. Leo nitayamalizia, alafu nitakumegea kipande kidogo, alafu nitaeleza yale ambayo Bwana amekusudia leo niyaseme. Bwana Yesu nasifiwe. Tukasema moja ya mambo yaliyolikumba kanisa la leo, jambo la kwanza limekuwa kanisa la maonyesho na burudani. Tukaongea mambo mengi sana. Tukasema limekuwa kanisa la maonyesho na maburudani, uhalisia umepotea. Lakini jambo la pili lililolikumba kanisa la nyakati za mwisho, tukasema limekuwa kanisa la maneno mengi kuliko vitendo. Limekuwa kanisa lenye kuongea sana, wenye kuongea sana, wakisema wanampenda Mungu lakini moyoni wanamkana. Kwa hiyo tukaona ni moja ya jambo ambalo limelikumba kanisa. Kila mtu anajijali yeye tu, hawataki kuangalia wengine na kutambua uthamani wa watu wengine. Ndio maana ninapohubiri tabia yangu huwa nahubiri kwa vitendo. Amen. Ninaposema upendo, manake niudhirishe upendo kweli kweli. Ndio maana nimewataidi kuwahamasisha wanangu hata kwa muda mfupi, Kushirikiana pamoja kuendelea kuonyesha wengine upendo. Haleluya! Tuweke ubinafsi pembeni, turuhusu neema ya Bwana itawale. Kama hiyo haitoshi, nikakwambia limekuwa kanisa la idadi ya watu, limekumbwa, watu wanajisifia tu, mimi nina waumini 500, nina waumini 2000, nina waumini sijui wangapi, huwezi kulingana na mimi. Watu wanajisifia, limekuwa kanisa la idadi ya watu, si wachungaji, maaskofu, wala sio waumini. Utaona tuko mtaani wakijisifia, sisi tuko wengi bwana, huwezi kututisha, sisi tuko wengi. Kwani wingi ni kitu gani? Mnaweza mkawa wengi lakini kumbe ni waenda jehanamu. Mnaweza kuwa wengi kumbe ni waabudu sanamu. Mungu awasaidie muwe wahalisia, hata mkiwa wengi iwe kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, iwe kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hata mnapokuwa wengi iwe kwa ajili ya utukufu wa nani? Haleluya. Hata hili jeshi ambalo Mungu ameliunganisha leo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini jambo la ngapi? Jambo la sita nilikuambia. Jambo la sita sikukuambia. Sasa ipokee hii jambo la sita lililolikumba kanisa la nyakati za mwisho, kanisa la walionacho na wasionacho. Kanisa la walionacho na wasionacho. Kanisa la walionacho na wasionacho. Ndio kanisa la leo limekumbwa na hali hiyo. Watu kuja, sisi tunavyo bwana, tuna vyombo vikubwa, tuna kila kitu, tuna mambo mbalimbali, sisi tumebarikiwa. Akanipeleka store kule, aliponipeleka store akanionyesha maspika, mavinanda yaliyokufa kufa yako kule yametulia. Akanionyesha spika mbalimbali ambazo hawazitumii zimekaa tu. Akasema unaziona zote hizi, ila sikupi, ila sikupi. Kanisa la walionacho na wasionacho. Kwa hiyo utawakuta walionacho wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe, alafu na wao masikini wenzangu na mie nao ndio wanajaliana wenyewe. Sio mpango wa Mungu hata kidogo. Amen. Hilo sio kusudi la Mungu hata kidogo. Mungu alikusudia tuinuane. Amen. Wewe uliyepewa spika mbili, umhurumie yule mwenye kingoma tu tu tu. Haleluya. Ili naye ajisikie kwamba naye yupo duniani na anatumika. Ukitaka kusoma maandiko utasoma Yakobo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 13, utaona kuna vitu vinaelezwa hapo. Jambo la tisa, jambo la saba lililolikumba kanisa la maisha nyakati za mwisho limekuwa kanisa la upofu na usingizi. Kanisa la upofu na usingizi, kanisa ambalo halioni linatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kusudi la Mungu. Limekuwa kanisa la upofu na usingizi, watu wamelala hawaamki. Leo Mungu akuamshe kwa jina la Yesu. Usingizi ukuachie kwa jina la Bwana. Uamke tupate kumtumikia Kristo. Uamke tupate kumuona Bwana. Amen. Limekuwa kanisa fulani hivi la watu waliolala usingizi, yaani mpaka umwamshe mtu mtikise kweli kweli, amka wewe, acha kulala, amka. Mpaka mtu mtikise, kutambua yeye mwenyewe asimamie wakati wake hawezi. Watu wamekuwa vipofu na wasingizi. Mungu atusaidie uamke kwenye usingizi. Maandiko yanasema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Amen. Na Kristo atakujaza, na leo yuko hai akufanye kuwa hai. Amen. Akufanye kuwa hai, usiwe mtu unayelalalala hovyo. Hatuhitaji kanisa lenye usingizi hapa, tunataka kanisa ambalo liko hai. Haleluya. Jambo la mwisho lililolikumba kanisa la nyakati za mwisho, hapo juu nilipokutajia, utasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 17. Yako maandiko mengi, sasa kwa sababu ya muda siwezi kukutajia yote. Jambo la nane lililolikumba kanisa la nyakati za mwisho ni kanisa la Agano la Kale. Sema kanisa la Agano la Kale.
Sema kanisa la Agano la Kale. Leo limekuwa kanisa la Agano la Kale. Wewe angalia mengi yanayohubiriwa, vimbwembwe vinavyofanyika ndani ya kanisa, yote ni yale ya Agano la Kale, tena yale ambayo hayana pumzi ya Mungu. Kwa nini hayana pumzi ya Mungu? Kwa sababu maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kuwaonya watu makosa yao. Amen. Kuna mengine ya Agano la Kale yamekosa pumzi ya Mungu, hayana uhai, lakini ndio watu wanaoyashika, ndio watu wanaotembea nayo, ndio watu ambao wanatembea nayo mambo ya Agano la Kale. Leo ingia Agano Jipya kwa jina la Yesu. Yesu alituletea Agano Jipya. Amen. Sisi ni wana wa Agano Jipya. Tukisema sisi ni wa Agano Jipya, maana yake sisi ni watu halisia, sio watu wa vituko vituko. Amen. Ni watu wanaodhihirisha uhalisia. Mungu amekusudia sisi wa Agano Jipya tuwe watu halisia. Kwenye utoaji tufanye kwa uhalisia, kwenye kuabudu tuabudu kwa uhalisia. Limekuwa kanisa la Agano la Kale, kanisa la mambo ya sanamu sanamu, kila mtu kujiona mwamba. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye mwamba, zaidi ya hapo hakuna mwingine. Huyo ndiyo mwamba. Kina Farao walijiona mwamba, wakazama bahari ya Shamu. Kina Kora walijiona mwamba, ardhi ikapasuka ikawameza. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye Bwana aliye hai, amefufuka tena yu hai. Maisha yetu yamekombolewa, uzima umetokea, fahari imeonekana, nguvu imetawala, uwepo umeonekana. Wasiookoka wanaokoka, hata wale ambao Bwana amewakusudia wanaiona neema ya Kristo. Sikia hii,
Yote itawezekana.